Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. I am Night Chepchumba, and today I want us to read the Bible, and we are going to read at the book of Hebrews chapter 9, sorry, Hebrews chapter 6, verses 9 up to verses 14. The topic of today says, a better hope. Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. Let us read the Bible. Verses 9 says, "But beloved, we are confident of better things concerning you, yes, things that accompany salvation, though we speak in this manner." Verses 10 says, "For God is not unjust to forget you, to forget your works and labor of love which you have shown towards his name, in that you have ministered to the saints and do minister." Verses 11 says, "And we desire that each one of you showed the same dignity, the same diligence to the full assurance of hope until the end." Verses 12 says, that you do not become sluggish, but imitate those who through faith and patience inherit the promise. Verses 13 says, "For when God made a promise to Abraham, because he could swear by no one creator, he swore by himself." Verses 14 says, saying, "Assuredly, blessings I will bless you, and multiplying I will multiply you." Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. Biblia inaongea siku ya leo kuhusu matarajio ambayo unatarajia. Inasema ya kwamba Mungu hawezi kusahau kazi ambaye unafanya, kazi ambaye unamfanyia. Na tazama ati ahadi zote ambaye Mungu aliweza kutuahidi kama binadamu, tazama Biblia inasema ya kwamba hawezi kuisahau. Na inasema ya kwamba kumbuka alipoambia Abrahamu, maana Mungu alimwahidi Abrahamu akasema ya kwamba kwa hakika baraka nitakubariki na kwa hakika uzao wako nitaifanya iwe mingi kama mchanga. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na tazama alipomwahidi Abrahamu, tazama kwa hakika alikuja kutimiza. Haleluya! Siku ya leo tunajifunza kuhusu ahadi ya Mungu. Hata iwapo itachelewa, lakini atakuja kutimiza. Hata iwapo itachukua muda, kama sisi wanadamu tunafika mahali tunanungunika, tunakata tamaa, tunaona ya kwamba tumengoja zaidi, lakini Biblia inasema ya kwamba lazima Bwana atakuja kutimiza. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inatufunza siku ya leo tuendelee kumngojea Mungu, endelea kumngojea Mungu, usikate matumaini, endelea kumuomba, endelea kupiga magoti, endelea kukuwa na tumaini katika huyo Mungu, kwa sababu atatenda. Wakati ambapo aliahidi Abrahamu, bado pia wewe amekuahidi na atatenda. Wakati ambapo unaomba, kumbuka huyo Mungu anasikia maombi yako, kitu ambacho unataka akufanyie, na tazama Mungu atakufanyia. Haleluya! Kwa sababu Mungu wetu sio mwongo, ijapokuwa inaweza kuchelewa, kwa sababu mambo ya Mungu inafanyika na mipango zake Mungu, haifanyiki na mipango ya mwanadamu na haifanyiki na akili ya mwanadamu, ila inafanyika na mipango yake Mungu na akili yake mwanadamu. Ndio maana inasemekana ya kwamba mipango ya Mungu ni tofauti sana na ya Mungu, na mawazo ya mwanadamu ni tofauti sana na ya Mungu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haya maandiko ya siku ya leo inatupea tu inatupa nguvu ya kwamba tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kumngojea Mungu. Ijapokuwa unapitia majaribu, usikubali kutingizika. Wewe endelea kumngojea Mungu na uambie Mungu ya kwamba hiyo ahadi ambayo uliahidi Abrahamu, hata na mimi najua una mpango mwema juu ya maisha yangu. Uliponilinda nikiwa tumboni mwa mama yangu, najua ukaruhusu nikasaliwa, ninajua ya kwamba ulikuwa na mipango mema na mimi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Mungu asingelikuwa na mipango mwema na wewe, angekubali uishi duniani na angeruhusu hata ukuje duniani. Haleluya! Tuendelee kumtegemea Mungu. Wapendwa, siku ya leo tegemea Mungu na umwamini Mungu. Weka imani yako yote kwa Mungu na ujue ya kwamba ahadi ya Mungu haichelewi. Hata ijapokuwa itachelewa, lakini itafika.
Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Mungu alikujua kabla hajakuweka kwa tumbo ya mama yako. Alijua na majina yako yote, na alijua mapito ambayo utapitia, na alijua maisha ambayo utayaishi. Haleluya! Hakuna jambo ambayo unapitia hapa duniani ambaye Mungu hajui, kwa sababu alikujua, alikuona kitambo sana kabla hajakuweka kwa tumbo ya mama yako. Alijua kila kitu ambacho utapitia kabla haujazaliwa. Haleluya! Weka imani yako kwa Mungu wako siku ya leo na umtegemee yeye, na ujue ya kwamba kila kitu ambacho unahitaji akufanyie atakufanyia, ijapokuwa atachelewa, lakini atatenda kwa wakati wake mwenyewe. Usichoke kumngoja Mungu. The book of James chapter 5 verses 13 up to verses 16. Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. The Bible says, "Is anyone among you suffering? Let him pray. Is anyone cheerful? Let him sing psalms." Verses 14 says, "Is anyone among you sick? Let him call for the elders of the church and let them pray over him, anointing him with oil in the name of the Lord." Verses 15 says, "And the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up, and if he has committed sin, he will be forgiven." Verse 16 says, "Confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective, fervent prayer of a righteous man avail much." Hallelujah. Praise our Lord Jesus Christ. Leo Biblia inasema ya kwamba kama uko mgonjwa ama kama unateseka kutokana na jambo lolote kile ambayo unapitia, magumu yoyote ile ambayo unapitia, tazama Biblia inasema ya kwamba piga magoti na uombe. Haleluya! Inasema ya kwamba mtu yoyote yule ambaye anateseka, yanaweza kuwa unateseka, kuna kuteseka aina mbalimbali. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo unapitia magumu yoyote ile, Biblia inasema ya kwamba omba. Haijasema kwenda kwa waganga, haijasema kwenda kulilia watu, haijasema kwenda kutangaza, ila imesema omba wakati ambapo unapitia shida yako, wakati ambapo unapitia magumu yako, wakati ambapo unapitia majaribio yako. Tazama Biblia imesema ya kwamba omba. Haleluya! Na ikaendelea kusema ya kwamba tena umwimbie Mungu, umwabudu Mungu katika nyimbo za zaburi. Haleluya! Kuna nguvu wakati ambapo unaabudu, kuna nguvu wakati ambapo unaimba, kuna nguvu wakati ambapo unampatia Mungu utukufu kupitia nyimbo. Haleluya! Mungu atakuepusha na mambo mengi wakati ambapo unamwimbia, wakati ambapo unamuinua, wakati ambapo unamwabudu, wakati ambapo unamtukuza katika nyimbo za zaburi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ikaendelea kusema ya kwamba na maombi ya wenye imani inaponya. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Inasema ya kwamba maombi ya mwenye imani, kwa sababu kuna watu ambaye wako na imani na kuna watu ambaye hawana imani. Kuna hata wachungaji pia wako na imani wengine, na kuna wengine ambaye hawana imani. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba utakapoombewa na wazee wa kanisa, haijalishi ulikuwa unagonjeka ugonjwa gani, haijalishi ni nini ilikuwa inakusumbua, lakini Biblia inasema ya kwamba utakapoombewa na wazee wa kanisa ambaye wako na imani utapona. Haleluya! Kwa sababu inasema ya kwamba maombi ya wenye imani ina nguvu sana. Maombi ya wazee wa kanisa ambayo wamejishika imani ina nguvu sana. Watakapokuombea, Biblia inasema ya kwamba utaponywa katika jina la Yesu. Haleluya! Maana inasemekana ya kwamba watakuombea na watakupaka anointing oil, na wanakupaka katika jina la Yesu Kristo, wanakupaka kupitia jina la Yesu Kristo. Na tazama, Biblia inasema ya kwamba utaweza kupona kabisa. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitu ni imani. Kila kitu inafanyika na imani. Jifunze kukua na imani. Hata ukiwa mgonjwa, hata unapoenda kwa mchungaji, unapoenda kwa wazee wa kanisa wakuombee, wewe mwenyewe kwanza anza kukua na imani, alafu ule mchungaji ambaye anakuombea pia awe na imani, akikuombea utapona. Haleluya! Kwa sababu anakupaka anointing oil kupitia jina la Yesu na utapona. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, ikiendelea kusema ya kwamba Kiri dhambi zako. Inasema ya kwamba kiri dhambi zako kwa mwenzako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unaweza kukiri dhambi zako kwa rafiki yako ambaye amemjua Mungu, rafiki yako ambaye ameokoka. Wakati ambapo unakiri dhambi zako pia utapona. Ni kama ni kutubu dhambi. Wakati ambapo unatubu dhambi zako mbele za Mungu, wakati ambapo unakiri dhambi zako, hiyo ndio kutubu dhambi, na Biblia inasema ya kwamba utapona. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba maombi ya wenye imani ni dawa. Maombi ya yenye imani itakuponya. Maombi ya mwenye imani itakuondoa, itakutoa katika mitego mingi, itakutoa katika majaribu mingi ambayo unapitia. Siku ya leo jifunze kukuwa na imani. Jifunze kukuwa na imani, na katika hiyo imani utaweza kupona, na ujifunze kukiri dhambi zako, ujifunze kutubu dhambi zako, utaweza kupona. Haleluya, na Mungu awabariki.